Simple portable is at care. Naelewekaga mimi jamani. Ukiniangalia huwezi kunidharau. Ya, unajua watu wanajuaga suti ni vazi la heshima eh? Ukimwona mtu amevaa suti unamheshimu. Ila mimi hili ni vazi la kuchekeshea. By the way, suti ni vazi la heshima na wote tunajua kwamba mtu akivaa suti ana hela. Ladies take a notes. Si unaelewa? Sio kila mwenye suti ana hela na sio kila suti ni suti. Sio kila suti ni suti. Hapo ndo natakiwa mnielewe. Ya kwangu ni suti ambayo sio suti. Kwa hiyo ni utaamua nimelipa sijalipa, nimepewa sijapewa. Nitatagi ni GM, anaitwa GM International by the way, ambaye amenivalisha. Anauaga. Kwa hiyo sio kila suti ni suti. Kwa hiyo ujue mwanaume ambaye amevaa suti ana hela, muangalie hiyo suti na rangi gani na ina aina gani shoga yangu. Unaelewa? Mwanaume ambaye amevaa suti imenyooka nyeusi plain, amevaa shati ndani ya blue na tai nyekundu, amevaa moka chini. Sio, unanielewa? Hiyo ni suti. Acha sasa kuongelea. Hiyo ni suti. Sababu tai nyekundu haivaliwagi ovyo ovyo. Kwa hiyo moja kwa moja unajua huyu ni system. Kama sio system yuko karibu na mama. Nielewe vizuri. Kama hayuko karibu na mama anamendea mendea. Unaelewa? Lakini mtu huyo huyo tukimtoa suti nyeusi, tukimtoa tai nyekundu, tukambakiza simu hizi tano, ni dalali hilo, achana nalo. Tai ndio inabeba, ndio maana nakwambia angalia suti, sio kila suti ni suti. Kuna mtu anavaa suti, si unanielewa? Huyo huyo mtu ukimvua mkoti wa suti, si unanielewa? Akabaki na shati yake ya blue ndani, akabaki na ile suruali yake nyeusi, huyo ni dawasa. Si unanielewa? Au sio dawasa, unakuta ni watu wa TRA, watu wa makato. Shoga yangu unatakiwa uelewe. Unaelewa? Sio kila suti ni suti. Unakuta mtu mwanaume amevaa suti chini mchanganyiko. Amevaa suti mkoti mwingine, suruali mkoti mwingine. Ndio anavyokuanga hivyo hivyo. Wachoyo. Wamechanganyikana hivyo hivyo, mchanganyo mchanganyo. Ndio maana waliimba mchanganyo mchanganyo, Bwana Yesu amekata kata hiyo mbwa. Unaelewa? Angalia suti shoga yangu. Unakuta mtu amevaa suti. Mwanaume ambaye anakuta eti mtu amevaa suti. Si unaelewa? Amevaa suti, ni sio suti, amevaa mkoti wa suti, amevaa na suruali ya jinsi, ndani kavaa t-shirt. Nikupe tu tekniki, huyo ni mfanyabiashara. Shoga yangu, kuna muda biashara inabuma. Kuwa makini, si unaelewa? Yaani wamege tu ukweli. Unakuta wewe unachanganyikiwaje na mwanaume ambaye amevaa mkoti wa suti na shirt na jezi ndani? Yaani unategemea baba atakupa shilingi ngapi shoga yangu? Muda wote anawaza kubeti. Yaani kuna muda mwenyewe anachanganyikiwa, analivua ile koti anatupa, anabaki na jezi. Wahindi wanakula. Shoga utakopwa. Si unaelewa? Angalia vizuri kwa sababu kuna suti zingine zinateleza. Unakuta mtu amevaa suti ya nanili ya satini. Mtu amechukua kitambaa cha satini ameshona suti. Sasa sio huyo ni mtumishi, unajua wale watumishi wa barabarani hao? Eh, wale wapiga kinanda wameondoka. Mungu wangu. Wanakuwa kama pale Bwana Yesu asifiwe king. Haleluya king. Unajua hao? Kwa hiyo kuwa makini. Wanakuwa na viatu vyao vimeenda mbele afu vimekuja juu hivi. Wanatembea na spika muda wote. Kuna muda mahubiri hayaendi, anaamua kuuza spika arudi nyumbani. You need to be careful, sawa? Mwanaume ambaye anavaa mkoti wa suti na suruali ya kaki, huyo ni manager. Unaweza kukuta ni wa hoteli. Unaelewa? Mameneja wanakuwa na hela lakini sio zao. Ni wameshikilia hoteli, biashara. Ikipotea shilingi 100 hana kazi. Kwa hiyo asije pale akakaa pale akakwambia amevaa mkoti wa suti na raba. Akwambia ana hela. Shoga, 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 nilipita tu, niliuhusia. Kitakapo kukuta ndipo utakaponikumbuka. Unaelewa? Na angalia na aina ya mwanaume. Unajua sio kila mwanaume anapendezea suti. Wanaume wafupi nyie, suti za nini? Suti kimwanaume kiko hivi. Kimevaa suti kiko hivi, kiko bro, tafuta jezi yoyote, jitundike. Suti.
Awe tall fulani hivi, unaelewa? Awe na kibodi hivi. Sio elewa, yani mwana fulani hivi akitembea, yani unaona kweli mwanaume amevaa suti imenyooka. Alafu simu anatolea hapa. Sio, yaani sijui kama unaelewa, kama muelewi mtajua. Sio unaelewa? Sasa kuna wale wanaovaa suti na suspender. Hao tuwaweke wapi? Mimi sijui niwaweke wapi. Lakini wanaume wanaovaa suspender wengi wao ni wapiga vinanda au waimba vocal. Unakuta wamevaa visuruali vyao havitoshi mkiuno na havitoshi chini. Kwa hiyo wanavibania suspender, unakuta kimemuinua hivi kama amebembea, kama yuko kwenye kibembea. Sijui kama mnawajua. Naomba mnielewe suspender ni nini. Hapo kuna watu hamjui suspender. Wanakuwa na vile vikofia hivi eti wanajiita old man. Old man where? Old man which? Bro, wewe ni back vocal and you don't have any money. Na naambia, ana nyewe wadada tafuteni wanaume wa kudate nao. Unajua wanaume wa kudate nao ni hao wazee wazee. Hawa watoto wao watawaua. Sio unaelewa? Kuna tofauti kati ya kudate baba na mwana. Baba hanaga maneno. Babake baba hana maneno. Unamwambia nahitaji hela ya kusuka, anakwambia shilingi ngapi? 300,000. Haulizi, anakupa 360,000 ya kutolea. Mwanae naomba hela ya kusuka na kupenda tu hivyo hivyo ulivyo. Mbona ukiachika hizo nywele unapendeza? Mimi napenda mwanaume mwanamke natural. Ulishakuona natural wewe? Ulishakuona mwanaume anapenda natural? Mwanamume babake unaenda hotelini hana bajeti yako, unanielewa? Anamwambia mhudumu msikilize. Anakusikiliza. Unakula, yes. Ushawahi kudate na baba? Alafu ukarudi kwa mwana ukapata experience, my love. Here I am, I talk. Ongea nao baby. Unajua mimi sio comedian. Mimi ni mtu wa usia. Amesema kweli, si ndio? Lakini ukienda na mwanae anakwambia kabisa tuletee maji mawili madogo. Si kweli? Tuletee maji mawili madogo. But thank you guys, that's my time. Najua mimi bado gari yangu iko pale nje. Na kimuhemuhe. Thank you so much. I love you so much guys. Good night. Ila mimi hili ni vazi la kuchekeshea. By the way, suti ni vazi la heshima na wote tunajua kwamba mtu akivaa suti ana hela. Ladies take a notes. Si unaelewa? Sio kila mwenye suti ana hela na sio kila suti ni suti. Sio kila suti ni suti. Hapo ndo natakiwa mnielewe. Ya kwangu ni suti ambayo sio suti. Kwa hiyo ni utaamua nimelipa sijalipa, nimepewa sijapewa. Nitatagi ni GM, anaitwa GM.